Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa kazi ya Jumuiya Muzdalifah, ambapo kwa siku ya leo katika kuisogezea huduma jamii inayohitaji, jumuiya hiyo ikishirikiana na taasisi ya HHRD iliyopo nchini Marekani imetembelea katika mkoa wa Kaskazini Unguja katika kijiji cha Mahonda na Potoa. Katika matembezi hayo kulikuwa na ugawaji wa sadaka ya chakula ambayo ni unga na mchele. Pia kulikuwa na zoezi la ugawaji wa nguo, vifaa vya kuchezea na vifaa vya skuli. Mgeni rasmi katika zoezi hilo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, ambaye ametoa shukrani zake kwa jumuiya na kuzitaka taasisi nyingine kuisaidia jamii katika kuleta maendeleo.
Lakini pili, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Muzdalifah pamoja na Helping Hands, kwanza kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuendelea na jitihada ya kutafuta misaada mbalimbali kwa ajili ya kuja kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini vile vile niwapongeze kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kile wanachokipata baada ya kwisha kufanya hiyo jitihada, wanahakikisha kuwa kinawafika walengwa kama ambavyo leo hii tutatekeleza muda mfupi ujao. Tunazo taasisi nyingi ambazo zina sifa na hadhi ya namna hii kwa maana ya asasi za kiraia, lakini baadhi yao zinapopata ile misaada au michango kutoka kwa wahisani, misaada ile haiwafikii walengwa. Sasa tumekuwa tunawapongeza wenzetu hawa Muzdalifah na Helping Hand kwa sababu wao sio tu kuwa wanahangaika kutafuta, lakini na wanapopata wanafikisha kwa walengwa kama ilivyokusudiwa na watoaji. Jambo hilo ninaamini linawaongezea wao baraka ya kupata zaidi na linatupatia sisi baraka kama wananchi ya kutufikia kile ambacho tunahitaji kwa wakati husika.
Naye katibu mkuu wa Jumuiya Muzdalifah, Mheshimiwa Faruk Hamad, ameahidi kupeleka vifaa vya afya katika mkoa huo. Hii ni kufuatia kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kuwa katika mkoa huo kuna upungufu wa vifaa vya afya. Aidha, ameiomba serikali katika kuondolea swala la kodi ambalo limekuwa ni tatizo kubwa wanapopokea misaada kutoka nchi za nje.
Wa Mahonda na maeneo mengine ya jirani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa yako tu, jana timu yetu imerudi kutoka Pemba kukabidhi container 5 za vifaa tiba. Lakini nasikitika kwamba katika mkoa wako alipokuja kufanya ziara Mheshimiwa Rais akasema, bwana, una tatizo la vifaa tiba katika hospitali zako. Sasa nakupa fursa nyingine ya kuja kukaa na Muzdalifah na kuona katika hospitali zako ambazo katika mkoa wako zinapungukiwa na kitu gani ambacho hamna, ili tuweze kusaidia. Kwamba kwa mwaka huu tunategemea kuwa na content takriban 20. Lakini na mimi bado naiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bado tuna tatizo la exemption, la msamaha wa kodi. Tunasamehewa kweli, lakini kidogo sana, na ukizingatia kwamba ndo kama hivi leo tunakabidhi tayari tumeshazilipia hizi container, lakini serikali ikitusamehe 0% basi misaada itakuja mingi zaidi.
Sisi tuendelee kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hasa ofisi yako kwa kutupa ushirikiano mkubwa katika kuwafikia wananchi. Tunajua Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya mambo makubwa, lakini sisi kama Helping Hand ni sehemu ndogo tu ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hasa kwa kipindi hiki cha awamu ya 8.
Nao wakazi wa maeneo hayo hawakusita kutoa shukrani zao kwa jumuiya hizo na kuzitaka jumuiya nyingine kuwa mstari wa mbele katika kuisaidia jamii.
Napenda kuishukuru serikali kutuletea wahisani ambao wametuletea msaada huu Msaada kusema ukweli umefika wakati ndio, kwa sababu kama mimi mgonjwa wa sukari nimepata vifaa hivi vya sukari, wagonjwa wa sukari, alhamdulillah, nashukuru vitaweza kunisaidia japo kwa muda mfupi, lakini msaada ni msaada tu, lakini natoka kwa mwezi wote si kidogo, hakuna kidogo tulichokipata, tumepata alhamdulillah.
Kupata msaada huu kwa kupewa mwanangu. Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awabariki.
Sina budi kuishukuru serikali yangu na sina budi kuwashukuru viongozi wote wa Kaskazini B kwa kupokea sadaka hii iliyoletwa katika Kaskazini. Pia sina budi kuwashukuru waletaji nao pia, bali tu kubwa ninaloambia wasichoke kutuletea, kwani hii ni kazi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia wao unapotoa kidogo Mwenyezi Mungu hukuteremshia kingi zaidi, nao wasichoke kutupa misaada kwa kila siku, hasa katika hali ya watu wenye hali ngumu, watu wana hali ngumu na mazingira magumu.
Mpenzi mtazamaji, Jumuiya ya Muzdalifah ipo tayari kushirikiana na yoyote ambaye atahitaji kufikisha huduma kwa jamii.